Walikuwa na kierere, saa hii itaisha.
Niende nayo nyumbani.
Si
Visemanga
Pesa niende nayo nyumbani.
siku ya nyani kufa miti yote huanga inateleza.
saa hii daktari hawezi ongea. Anachukua vitu akikula.
Nataka uonyeshe watu kwamba nguvu za shetani na nguvu za Mungu haziwezi karibiana hata kidogo,
Haziwezi karibu.
Pesa.
kwa sababu nyinyi wenyewe hizo majini lazima zitatoka na lazima mtaongea ukweli, lazima mtaongea ukweli.
Lazima mtuongee ukweli.
Sijui alikuwa na azma vitu vitu, lakini sisi ndio tulimtoa kafara.
Kwa hiyo mlimtoa kafara.
Mam ndo mganga.
Ehe.
Mganga ndio alitaka damu ndio atupatie nguvu ya kuweza kufanya au wasione kitu inaendelea. So sisi tukue tunakula tu pesa au akituma. So
Kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye aliyenipa huu uwezo, naondoa majini zote ambazo zimewekwa ndani ya huyu mama, kwa sababu zinamwelekezea yeye kufanya mambo ambayo ni kiajabu ajabu.
Naona hivi venye anafanya director. Hebu kuja uone director. Huyu mama atachoma watu. Daktari kuja uone. Huyu anataka kuwakisha moto hapa.
Hawezi fanya chochote, hawezi fanya chochote,
Kuja uone daktari.
hawezi fanya chochote,
Hebu angalia venye anafanya.
hawezi fanya chochote.
Huyu anaweza choma watu.
Hiyo ni adhabu ambayo nimempatia. Hii ni adhabu nimempatia sasa, na
Director, hebu onyesha.
sasa hivi nataka nimalize nguvu, kwa sababu nimemfanya tu jambo kidogo ambalo sasa hivi anagharimikia ujinga wake na ujinga wao ambao wamekuwa wakifanya.
Hebu ona venye anafanya.
Nataka tu nimmalize nguvu na ndo ajue uchungu wa hii ardhi. Atalala juu ya hii mawe. Unaona haya mawe? Atalala juu ya haya mawe mpaka ule wakati mimi nitamwamsha, na nitamwamsha hapo nikiwa kama nimemtengeneza akili kidogo, ili akaweze, wataongea ukweli wote, wataongea ukweli wote na watasema kwa nini walipitia kwa mganga na ni sababu gani ilisababisha wapite huko. Nataka tu nimmalize nguvu na atalala hapo kwa hiyo mawe sasa hivi. Na hizo majini nimezimaliza nguvu. Sasa hivi nitamwamsha hapa mimi mwenyewe nikitaka, ili akaweze kutuambia na ataeleza ukweli wote. Kwa mganga alikuwa anapita kufanya nini? Wakati jana niliwapatia adhabu moja kali, lakini hawakusikia.
Hakusikia.
Unakumbuka niliwapatia adhabu kwa sababu hawatawahi pata watoto tena. Niliwatolea huo uwezo.
Na huyu mama hakusikia, amerudia tu kwenda tena kwa mganga.
Hawezi sikia. Shetani ako na ujasiri sana, na shetani ni muongo, aliwadanganya.
Warudi tena huko.
Nataka nitengeneze huyu msichana,
Unataka kutengeneza hiyo msichana?
nataka nimtengeneze kwanza yeye, atuambie ukweli wake. Nikishamtengeneza nitakuja kwa mamake baadaye, kama tumeshatengeneza huyu hapa, na ukweli wote utadhihirika hadharani, utadhihirika hadharani na wataongea ukweli wote. Sasa hivi huyu unajua hatadanganya, ataongea ukweli
Pesa.
kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo aliweza kunipatia kuwakomboa waja wake. Ninaamurisha hizo majini zote na uchawi wote na ushirikina wote ambao uliwekwa ndani ya huyo msichana ukaweze kutoka kwa jina la Mwenyezi Mungu, na fahamu zake zikaweza kumrudia fika zote. Sasa hivi msichana ataweza kuamka sasa. Mpatie kiti hapo, akae chini, atuelezee kinaga ubaga vizuri sana.
nini inaendelea?
Mbona niko chini?
Hivyo ashasahau venye alikuwa anaongea hapa.
Sahii hawezi kumbuka chochote kwa sababu sababu niliwaambia si wao walikuwa wanaongea,
Si alikuwa na kiherehere, saa hii imeisha.
Huku ni wapi?
ni zile vitu ambazo zilikuwa ndani mwao ndizo ambazo zilikuwa zikifanya kazi. Msichana kaa chini.
Unaweza kaa chini.
Sahii huyu msichana si yule msichana ambaye tulipatana na yeye jana, si yule msichana ambaye amekuja hapa sahii na mamake. Huyu ni mtu mwingine tofauti na yule wa kitambo. Kwa sasa hivi sijui msichana, unajua jina yako kweli, unajitambua?
Mi ni Mercy.
Wewe ni Mercy.
Sasa hii anaweza jitambua.
Anaweza jitambua sahii. Kwa hivyo wewe ni Mercy.
Yeah.
Uko na dada ama una dada?
Niko na dada.
Dada yako anaitwa nani?
Sheila.
Anaitwa Sheila.
Yes.
Aha. Sheila ako na bwana ama hana bwana?
Ako na bwana.
Aha. Anaitwa nani?
Alan.
Anaitwa Alan.
Yeah.
Anaitwa Alan ama Ali?
Ali Alan.
Ali Alan.
Oh, Ali Alan. Oh.
Na Ali na Sheila wako na mtoto, walikuwa na mtoto kwa sababu ameshakufa, walikuwa na yeye. Na unakumbuka walimpata mwaka gani ama kwa muda gani ama walimpata lini?
Miaka 3 iliyopita. Alan Ali alipata mtoto na Sheila, mtoto msichana.
Aha.
Lakini akakufa akiwa bado mchanga.
Aha. Alikufa kwa sababu, alikufa kwa njia gani? Kwa sababu hakufa kifo cha kawaida. Ni nini ilisababisha kifo chake kukufa?
Okay, mi acha niseme tu kweli, like niseme tu kweli tu nitoke. Tumeweka hii kitu siri sana kwa muda mrefu. So kulikuwa na Sheila, Ali, mom, mimi. So mimi na mom tulikuwa side moja na tulikuwa tunaona tunateseka. Sasa tukaamua wakati Ali alienda kufanya kazi Qatar, tukaamua tumtafutie madawa nini nini ndio aside na hii familia ya Sheila, asahau familia ya akuwa akitumia Sheila pesa zote na sisi tukue tunatoa pesa zote kwa Sheila tuki build life yetu. So ni hapo Ali alikuwa akituma do, Sheila naye si pia tunamdanganya mam, oh ni mgonjwa nini mam, sijui mam vitu mingi mingi, mimi shule wanahitaji nini. So hizo pesa zote zilikuwa around 4.5 million.
Sasa hiyo 4.5 million ilitumika vipi?
Tulitumia 2.5. Tulitumia 2.5 kujenga. Hiyo nayo tukajenga nayo nyumba, tukanunua stuff za nyumba, furniture, nini nini, kila kitu ya nyumba. Alafu kuna hii 2 milioni ilikuwa imebaki yenye ilikuwa kwa account ya mam. So mi nikaambia mam, juu Sheila akirudi atauliza pesa ziko wapi, na juu bado tulikuwa tumefanya Sheila asahau like hakuwa anatupia tu do tu, si tunakula tu do tukibuild life yetu. Juu hata bado ni sisi ndio tuliua huyo mtoto wa Sheila. Nikamwambia mam, Sheila akikuja mimi nipe tu share yangu, nipe tu hii 1 million, wewe ubaki na share yako 1 million. Ndio kila mtu akuwe na pesa za ajiekee.
Exactly.
Hata kama bado Ali atatuma, bado tutakuwa tunagawana hivyo tukikula kula tukiendelea kubuild life yetu. Sasa tumekuwa tukitumia hizi zenye wanatuma, bado tukiitisha Sheila, tukimdanganya mam ni mgonjwa, amelazwa nini nini, tunaenda tuna fake hospitali, unapata Sheila anatuma 500K. Hizo bado hizo ndo tunakula, hivyo tu ndo tulikuwa tunafanya. Ndio tukakuja Tukaeka pia Sheila madawa, ye pia aende asikumbuke home.
Kwa hivyo sasa hivi Sheila mlimwekea madawa za kuelekea wapi? Mlimpeleka mji mgani ama mlimpeleka wapi?
Sheila ako tu hii but ako Mombasa. Sheila naye ako Mombasa.
Kwa hiyo mlimwekea madawa za kumpeleka Mombasa.
Na afikiri kurudi, afikiri kurudi kabisa.
Mhm.
Afikiri kurudi juu tulitaka sasa apate bwana mwingine asahau Alan.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mali ya Alan yote tulikuwa tumetumia nyumba tukanunua nini nini. Sasa tulijua wakirudiana na Alan, Alan atadai hizo nani Ali atadai hizo pesa.
Na mtoto wa Alan, mtoto wa Ali, Alan ni nini kilimfanyikia? Mlimfanyia nini?
Mtoto wa Ali,
Mm.
sorry kusema hii, lakini huyo mganga tulikuwa tunaenda ndiye atupatie nguvu.
Mm.
Alisema anataka damu.
Mhm.
Kusema anataka damu before Sheila apate huyu mtoto,
Mm. Mm.
mganga alituambia anataka damu. Mama akaangalia atachukua mimi, bado ni mtoto wake anakuwa amempenda.
Mm.
Haizi chukua pia Sheila.
Mhm.
Haizi tena, sasa ni sisi wawili.
Eh.
So mama akadecide kuambia Sheila, Sheila, mimi nataka upate mtoto na Ali.
Mm. Mhm.
Ukipata mtoto na Ali ni hivyo, ndio akapata mtoto na Ali.
Mm. Mm.
Sheila akakuja tu kusikia tu mtoto amekufa, au sijui alikuwa na azma vitu vitu, lakini sisi ndio tulimtoa kafara.
Kwa hiyo mlimtoa kafara.
Mam ndo mganga.
Ehe.
Mganga ndio alitaka damu ndio atupatie nguvu ya kuweza kufanya au wasione kitu inaendelea.
Eh.
So sisi tukue tunakula tu pesa au akituma. So hata Ali akasahau familia ya kwake yote.
Ehe. Na leo mlipokuwa mkikuja, kwa nini mlipita kwa mganga?
Ikakuwa ni sisi.
Lengo lenu lilikuwa nini kupita kwa mganga?
Lilikuwa bado tubaki na mali, tulikuwa tunataka tu mali.
Mhm. Mm.
So mama akaniambia wacha tupite huko tuone kenye mganga atase.
Mhm.
Tukapitia huko tukampea pesa kidogo, akatuongezea
Mm.
nguvu, akatuambia tuende, hakuna kitu mtatufanyia, hiyo story itakuja na ishe hivyo.
Mm.
Mm.
Yes.
Kwa hivyo lengo lenu ilikuwa ni nyinyi mbaki na
Tubaki na mali tu
Ali
mali.
bado.
asipate mali yake.
Ali asiwahi pata mali.
Ehe. Na huyo mganga wenu hakuwaambia kwamba daktari yuko mbele ama kuna mtu mwingine ako na nguvu kumliko yuko mbele?
Alituambia, lakini alisema yeye hako na nguvu kumliko huyo mtu.
Mhm. Mm. Mhm.
Sisi tuende, hizo madawa ametupea zitatukinga.
Eh.
Dawa zake ni original zake.
Oh. Eh.
So aliwaambia daktari mwenye ako huko ako na nguvu nyingi kumshinda.
Alisema anaona mtu mbele, lakini yeye dawa za huyo mganga wetu, hiyo dawa alitupatia, alisema zitashinda za huyo mtu.
Mm. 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 Mm.
Hakuna kitu huyo mtu ataenda kutuambia.
Mm.
Mm.
Tutaongea na tutoke.
Mm.
Sasa tukujua itakuja ikuwe hivyo.
Ehe.
But yeah, tunaomba msamaha.
Sasa nataka niende nimwamshe mamake. Nataka niende nimwamshe mamake nimlete hapa ili na yeye aongee ukweli, kwa sababu pia yeye ako na siri mingi sana. Si kafara hiyo mtoto peke yake ambayo ametoa. Kuna vitu mingi sana ambazo amefanya na amefanyia wanakijiji na watu wengine innocent. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye aliyenipa huu uwezo, naondoa majini zote ambazo zimewekwa ndani ya huyu mama, kwa sababu zinamwelekezea yeye kufanya mambo ambayo ni kiajabu ajabu na kuwatesa watu ambao hawana hatia kwa huu ulimwengu. Kwa sasa hivi naondoa hizo nguvu zote za giza ambazo zimewekwa na huyo mganga na ninazirudisha kwake mara 70 70, zikaweze kumchoma na kumpelekea moto wa ajabu na kumweka yeye ndani ya shimo la futi 6, zitoke kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa hii huyo mama, zile nguvu ambazo zenye zilikuwa zimewekwa ndani yake zilikuwa nguvu ni ambazo unaona vile anaamka ni kama Anakaa kama mwizi mwizi fulani hivi.
Mm. Mm. Eh, eh.
Zile nguvu ambazo zilikuwa zimewekwa ndani yake zilikuwa nguvu ambazo ni nguvu zito sana.
Anakaa hata si yeye mwenye alikuwa amekuja. Mm.
Mpaka yeye mwenyewe zilikuwa zinamshinda kucontrol.
Mm.
Unaweza ukawekewa vitu zingine ambazo wewe mwenyewe zinakushinda.
Mm.
Hata wewe mwenyewe kuzicontrol inakuwa ni shida sana.
Mm.
Zinakupelekea wewe kufanya mambo ya kiajabu kama kuua watoto wachanga, kuenda kule kwa mochari kuchukua yale maji ya maiti.
Mm. Mm.
Huyu mama ako na siri mingi sana.
Mm.
Na ninataka yeye mwenyewe, na ninataka yeye mwenyewe aongee.
Anajua vitu mingi sana.
Kwa hivyo chukua tu nguo zako, bebana na mizigo yako, tuende mpaka kule kwa msichana wako kule. Na uharakishe, hatuna masaa. Bebana na nguo zako, ukuje mpaka huku mahali msichana wako yuko. Watu wengi sana wanajidanganya sana kwa huu ulimwengu. Nataka akaweze kuketi hapa chini. Mama, utakaa hapa chini. Utakaa hapa chini kwa hizi nyasi. Ukaweza kujitafutia makao hapo chini ili ukaweza kutuambia ukweli wote.
Nachoka. Masi.
Kaa hapo chini muda wa